Habari zetu za wikendi hii leo, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 22 mwezi Julai mwaka 2022. Kumbuka habari hizi zinakuja moja kwa moja kutoka Kuza Talanta Media na mie Joyce Anzazi na mwenzangu
Mwana wa Amani Omston Stevo.
Lakini kwanza tupate muhtasari. Mauti barabarani huko Webuye, afueni kwa wakazi wa Kisauni.
Maziara ya Martha Karua Nairobi, lawama juu ya lawama.
Habari kamili. Matatu iliyokuwa ikielekea ikitoka Eldoret kuelekea Malaba asubuhi mapema hii leo yakatiza maisha ya watu wawili baada ya kugonga lori kwa upande wa nyuma. Huku hayo yakijiri, matatu nyingine iliyosimamishwa kando ili kuwasaidia majeruhi vilevile imegonga lori na kusababisha mauko ya watu wengine wanne kwa jumla ya watu sita. Majeruhi hao wanaendelea kupokea matibabu kwa hospitali ya rufaa na mafunzo huko Moi. Afueni kwa wakazi wa Kisauni. Polisi mjini Mombasa wamkamata kijana wa miaka 17 huko maeneo ya Kiembeni mtaa wa Majaoni. Kulingana na maafisa wa usalama, kijana huyo ni miongoni mwa washukiwa sugu wanaosakwa kila pande kwa madai ya kuhangaisha wakazi wa Kisauni kwa ujumla. Shughuli hiyo imeleta afueni kwa wakazi hao, kwani mshukiwa huyo atatumiwa kuwataja hata na wenzake. Mshukiwa huyo amezuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kiembeni akisubiria kufunguliwa mashtaka.
Mwaniaji mwenza wa kiti cha urais Martha Karua azuru mjini Nairobi kwa minajili ya kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga. Martha asisitiza wakaaji wa Nairobi kuwapiga kalamu viongozi wa fisadi, kwani ndiyo chanzo cha hali ngumu ya maisha nchini Kenya. Ameongezea akisema kwamba shughuli za kampeni zinapokuwa zikielekea kikomo, yuko na matumaini makubwa kwa watu wa Nairobi, kwani tayari amefanya mikutano inayozidi 10. Kinara wa chama cha ODM ambalo liko katika Azimio la Umoja amnyoshea kidole cha lawama naibu wa rais Bwana William Ruto. Raila asema kwamba mnamo mwaka wa 2009, wakati ambapo William alikuwa waziri wa kilimo katika serikali ya mseto, aliwaruhusu matapeli kuteka maghala ya nafaka, jambo lililopelekea kuyumba kwa bei ya unga nchini. Kufikia hapo tunatamatisha habari hizi za Kuza Talanta Media. Tufuate katika mtandao wa Facebook kama Kuza Talanta Media na kule kwenye YouTube Kuza Talanta Media ili uweze kupata habari hizi na nyinginezo.